Hujambo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Kismaty TV. Leo ningependa kukushirikisha jambo la kushangaza kidogo kuhusu vita iliyopiganiwa kwa dakika chache sana kuliko vita zote hapa duniani. Vita hii inajulikana kama Anglo-Zanzibar War ya mwaka 1896 mwezi wa 8 tarehe 27, na hii ilikuwa ni vita ya kijeshi kati ya Uingereza na Usultani wa Zanzibar. Inasemekana kwamba hii vita ilipiganiwa dakika 38 mpaka dakika 45 tu, ikitengeneza vita yenye muda mdogo sana katika historia ya dunia. Chanzo cha vita hii kikianza baada ya kifo cha Sultan Hamad bin Thuwain ambaye alifariki dunia tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 1896 na Sultan Khalid bin Barghash kujiingiza uongozini mwenyewe bila ridhaa ya uongozi wa Uingereza. Huku uongozi wa Uingereza ulitamani Hamud bin Muhammad ndio awe mrithi wa Sultan Hamad bin Thuwain alifariki dunia. Katika makubaliano ya mwaka 1890 kati ya Uingereza na Zanzibar katika swala la usultani wa Zanzibar, kilionyesha wazi kabisa kuwa Khalid bin Barghash hakidhi vigezo kabisa vya kuwa sultan wa Zanzibar. Tokana na hayo yote, bado Khalid bin Barghash hakutaka kuachia kiti, ndio Uingereza ikaamua kutuma jeshi lake kumtoa Khalid kwa nguvu katika kiti cha usultan. Alichokifanya Sultan Khalid ni kuwaomba walinzi wake na Wazanzibari kumlinda, huku yeye akiwa amejifungia katika hekalu lake. Jeshi kubwa la Uingereza liliweza kuvamia hekalu la Sultan Khalid, huku Wazanzibar pia walinzi wake wakiendelea kumpigania. Kiujumla, kikosi cha Sultan Khalid kilishindwa vita, ndipo Sultan Khalid kuona hivyo alitoroka na kukimbilia Tanzania, na huu ndo ukawa mwisho wa vita hivi. Kutokana na hii hali, haikuchukua hata lisali moja, Sultan Khalid bin Barghash akawa ameshatoroka kuelekea Tanzania, na hii kutengeneza nusu saa tu ya tukio hili.